Kikosi kinatua muda wote kuanzia sasa mchana wa hii leo kikiwa na wachezaji wote 23, kasoro wachezaji wawili tu, Ali ambaye anakwenda Zanzibar amefiwa, na mchezaji Eric Yema ambaye mnakumbuka aliumia katika mchezo dhidi ya Young Africans kule Mwanza, na hatutarajii kumuona akiwa uwanjani tena katika msimu huu kwa sababu maumivu aliyopata ni makubwa kiasi cha kufanyiwa operation ya tumbo. Kwa hiyo uongozi unamwangalia kwa ukaribu sana. Hivyo Geita Gold wananzengo wa kanda ya Ziwa, kikosi cha dhahabu chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya Geita na baraza la madiwani, wamewatuma wachezaji wao wa timu ya Geita kuja kuvunda mwiko dhidi ya Young Africans Jumapili katika uwanja wenye kumbukumbu njema kabisa ya Benjamin Mkapa, kwa sababu Young Africans miongoni mwa timu ambayo tumejaliwa kukutana naye mara kwa mara mpaka sasa, hapana shaka ni Young Africans. Kwa mantiki hiyo basi tumeshawasoma na wamekuwa wakiponyoka mara kwa mara tunapokutana nao. Hivyo basi mara hii mwalimu Fred Felix Kataraia Majeshi Minziro, Baba Isaya Majeshi, pamoja na wasaidizi wake wamejua ni wapi walikuwa Yanga wanaponyoka, na sidhani kama mara hii wataponyoka, kwa sababu kwanza ni mchezo ambao ni knockout, ukipigwa unakwenda nje. Kwa mantiki hiyo tumekuja sio kwa sababu tumekuja kuwabembeleza Yanga, tumekuja kuforce ili tuweze kwenda hatua inayofuata. Wanasema isokongwe haivushi. Ni kweli kabisa. Tuna wachezaji wengi ambao wana uzoefu. Uongozi makini wa Geita Gold walifanya usajili makini sana wa dirisha dogo, kumchukua mtu kama Kelvin Yondani, Juma Nyoso, Adeyum Salum, na mafulbeki ambao ni imara sana. Kwa hiyo tumeona ni kwa namna gani chipukizi tulionao tunaweza tukaongeza na damu ambayo ni wazoefu, na umeona matokeo yake mpaka hivi sasa. Hatuko mbali na msimamo mzuri wa ligi, namba 7, namba 6 tunachezea pale. Kwa hiyo inatupa advantage sana kuwa na wachezaji ambao wana uzoefu, wanaifahamu Young Africans vizuri, wamecheza Young Africans kwa mafanikio makubwa, wamecheza timu za taifa kwa mafanikio makubwa. Na sisi ni miongoni mwa timu ambayo ina miongoni mwa washambuliaji ambao wako kwenye kilele cha kugombania kiatu cha dhahabu cha ligi. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ni ya namna gani. Hivyo basi tunawaomba wananzengo wa kanda ya Ziwa walioko popote pale, waliosafiri na timu ni kweli Ditram Nchimbi kwa hajaonekana na timu kwa muda sasa, na uongozi ulimsajili kwa gharama, unamlipa haki zake zote, na muda sio mrefu tutawapeni tamko la uongozi, ndo kamati na baraza la madiwani linakaa. Unajua Geita Gold ni timu ambayo inaongozwa na uongozi makini ambao unakwenda kwa maandishi, unakwenda kwa vikao. Hivyo basi mkurugenzi atakuwa na vikao pamoja na benchi la ufundi, pamoja na baraza la madiwani, pamoja na kamati, na kisha watatoa tamko, kwa sababu mchezaji haonekani kutumikia ajira yake, na mkataba unaeleza wazi, hata wewe katika ajira yako ndugu yangu kama huonekani kazini, mkataba unasema nini? Kwa hiyo tutakuja kuwapa taarifa rasmi. Ni kweli Nchimbi hayupo. Hayupo kwa sababu gani? Uongozi utatoa tamko, lakini sababu pia pengine anazifahamu yeye kwa nini hayupo.
Shukrani.